Tumeanza ziara hii tarehe 25 mkoa wa Katavi, tukaenda mkoa wa Rukwa, tukaenda mkoa wa Songwe na leo tuko hapa mkoa wa Mbeya. Tuko na makamu wa mwenyekiti. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Kwanza nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumteua na kumpendekeza Comrade Abdulrahman Kinana kuwa makamu wa mwenyekiti wa chama chetu upande wa Tanzania Bara. Lakini hapa tuko na wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Niwashukuru na niwapongeze sana wajumbe wa mkutano mkuu kwa kuungana na wajumbe wa mkutano mkuu wenzao wote nchi nzima kumpitisha kwa kishindo Comrade Abdulrahman Kinana kuwa makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Comrade Abdulrahman Kinana amekulia ndani ya TANU na hatimaye Chama cha Mapinduzi. Lakini Comrade Abdulrahman Kinana ni gwiji la siasa za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini Comrade Abdulrahman Kinana ni chuo kikuu cha siasa kinachotembea. Kwa wale vijana wenzangu tulioko kwenye siasa sasa na ambao wanategemea kuingia hapo baadaye, ndugu zangu, tutembee, tuishi, tujifunze kwa Comrade Abdulrahman Kinana. Mbeya mmebahatika, Comrade Kinana ndiyo mlezi wa mkoa wa Mbeya. Sasa kama fupa, Mbeya mmebahatika kuling'ong'ona fupa la taifa. Hongereni sana. Ndani ya chama chetu ulezi sio kuchukua bakora kuchapa watu, mnashauriana, mnapanga pamoja, mnaelekezana. Kwa hiyo huyu ndio kinara wetu wa kushauriana, na chini ya ulezi wa Comrade Kinana hatuna wasiwasi. Mkuu wa mkoa amesema vizuri sana, kazi ya kufuta upinzani ndani ya mkoa huu inakwenda vizuri sana, inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Wale ambao tumesoma shule, hauwezi kuchukua ile raba ukasema mimi nafuta upinzani, lakini Rais Samia Suluhu Hassan ana nia na ana dhamira kuligeuza na kuletea mabadiliko makubwa jiji hili la Mbeya. Kwa hiyo anafuta kabisa upinzani. Kazi kwenu sasa kuelekea 2024 2025.
Rais Samia ameleta suluhisho la tatizo kubwa lililokuwa linawakumba wanambeya na hata saizi lipo. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais Samia katangaza barabara njia nne kutoka Nsalaga mpaka uwanja wa ndege wa Songwe. Barabara nne na taa zake na flyover. Makofi na tusimame tupige saluti kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Tatizo hili ni sugu. Hata tukipita hapa bila ving'ola huwezi kupita. Lazima utumie na rider ikuongoze hapa katikati. Lakini Mheshimiwa Rais Samia tulipopeleka ombi haraka sana amejibu. Na kujenga barabara nne, ndugu zangu, ni gharama. Ni gharama kubwa. Mikoa mingapi ina population kubwa na ina msongamano mkubwa. Lakini Mheshimiwa Samia ametangaza tenda na kesho tarehe 30 tunafungua tenda ya kujenga barabara na tutampata mkandarasi. Lazima wana Mbeya tushikwe na baridi. Hili jambo ni tatizo kubwa. Mmeshuhudia kesho tarehe 30, leo 29 tunafungua tenda, tunampata mkandarasi. Na mpaka sasa waliotaka kutengeneza hiyo barabara walioonyesha nia wako makandarasi 15 yote yenye nguvu. Huu ni ushirikiano mzuri kati ya waheshimiwa wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Spika pamoja na madiwani na Chama cha Mapinduzi.
Imeamuliwa kujenga barabara nne, fedha zimeshatolewa, makandarasi wameshaalikwa kwa ajili ya ujenzi. Kazi tulionayo ni kuharakisha makandarasi wapatikane, lakini sio tu wapatikane, ujenzi uanze haraka. Kila wakati nikisafiri kutoka Tunduma kuja huku, mawazo yangu yananielekeza kwamba sasa Tanzania imefika wakati wa kuwa na barabara nne nne kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma. Tusifanye vipande vipande, ndugu wabunge. Sijui kuna kipande cha kilomita 10, Unafikiri ndio umetatua tatizo. Ukitengeneza barabara nne katika kilomita 10, zile kilomita zikiisha mnarudi tena kwenye barabara moja. Sasa ni wakati wa kufikiria, kwa sababu unasaidia na uchumi wa nchi. Kutoka bandari ya Dar mpaka Tunduma, hebu angalia yale malori mnayokutana nayo kila siku. Kama tungekuwa na barabara upande huu nne, upande huu nne, ni barabara zitakazodumu miaka 50 ijayo, barabara zitakazokuza uchumi wa mikoa yote, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa na kadhalika mpaka Zambia. Na magari yataongezeka, biashara zitaongezeka na umaskini utapungua kwa wananchi wetu.
Na tunafurahi sana kuona kazi tuliyokuwa nayo mbele tumepata jemedari kama alivyosema katibu wa itikadi na uenezi wa taifa. Tuna chuo cha siasa kinachotembea. Kwa kweli wala si kwamba umesema tu, ni kweli hakika. Tunafurahia juu ya hilo kwa sababu tuna kazi iliyoko mbele, tunahitaji kuwa na kiongozi na mwalimu wetu wa kutuongoza tufanye nini. Mkoa wetu wa Mbeya tunashukuru kwamba umekuwa salama kisiasa na kimaendeleo kuliko jana. Hii ni kwa sababu tumeshirikiana wote vizuri kwa pamoja.